Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha jioni ya leo katika maendelezo ya juma letu la maombi, juma la kaya na familia, ambalo linatuandaa kwa ajili ya mikutano mikubwa kwa ajili ya kuwatafuta na kuwaleta marafiki kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo tunalo somo zuri ambalo linasema kufanya mapinduzi katika uinjilisti. Kufanya mapinduzi katika uinjilisti. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21, neno la Bwana linasema: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 na ule mstari wa 20 hadi 21 inatukumbusha uweza wa ajabu ambao mbingu zimetupatia, na uweza huu tunahitaji kuutumia kwa ajili ya kazi ya Bwana. Familia ambazo Mungu amezianzisha katika dunia hii na zilizompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Bwana amewapatia uweza wa kuleta familia zingine kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo familia ya Mkristo anayemwamini Yesu Kristo, kupitia familia yake yeye amekuwa wakala wa uwezo wa mbingu wa kuwaelekeza watu kwa Yesu ili wapate kuokolewa. Na uwezo huo ni uweza wa ajabu kiasi kwamba kwa akili za kibinadamu na mawazo yetu hatuwezi tukauelezea na kumaliza, lakini kupitia kwa Kristo anatuwezesha kuupokea, lakini pia na kufanyia kazi. Kwa hiyo kanisa la Waadventista wa Sabato ni miongoni mwa kanisa lililopewa uwezo wa kuhubiri Injili kwa namna ya ajabu kwa ulimwengu mzima. Na kazi hii ili iweze kufanyika inaanzia kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia pale zitakapopokea uwezo wa mbingu wa kuhubiri Injili, wakajifunza na kuelewa vizuri, wakaamka kama familia na kuingia kazini kwa ajili ya kwanza kuwafundisha watu habari za Yesu, watu wengi watampokea na kumwamini Yesu kupitia familia, kwa sababu familia zimebeba sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia zimebeba upendo ambao asili yake ni Mungu. Kwa kama tutaamua kuupeleka kwa watu wengine, basi Bwana atatupatia uweza wa kubadilisha familia zingine. Paulo alisisitiza Waefeso katika familia zao ziweze kuwa familia zinazomcha Mungu katika roho na kweli, ili familia ambazo watu wengine ambao waamini Yesu basi waweze kujifunza kupitia familia za wacha Mungu. Kwa hata sisi leo, ili dunia iweze kugeuzwa, ili imwelekee Yesu, ni lazima familia zetu ziweze kuwa familia za wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliobeba taswira sahihi ya upendo wa Yesu, lakini pia na imani ya Yesu iliyo hai. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato, katika ukuaji katika divisheni yetu, Tunakadiriwa kuwa waumini waliobatizwa katika kanisa hili milioni 5, na katika ukuaji wake katika huu mwaka wa 2024 hadi 25, ambapo tuna double impact katika suala la kuwaleta watu ndani ya kanisa waumini wapya, tunakadiriwa kufika, endapo tutafanya kazi hii kwa uaminifu, tunakadiriwa kufikia mwakani 2025 tuweze kuwa waumini milioni 10, kitu ambacho ni idadi ndogo sana na wakazi wote katika nchi 11 katika division yetu ya Afrika Mashariki na Kati. Maana division yetu inakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 450 katika nchi 11, lakini Waadventista wa Sabato ni milioni 5. Halo, utaona uwiano huo hauwezi kuwa uwiano mzuri, na hata kama mwakani tutajitahidi kufika milioni 10, bado uwiano huo bado sio mzuri. Kwa hiyo ili tuweze kufanya kazi hii kwa nguvu zote, kuambia dunia kwamba Yesu anakuja, watu waache dhambi ili waokolewe, mpaka familia ziamke, mpaka familia zikubali kupokea uwezo huu wa kwenda kuhubiri Injili kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo familia zinakumbushwa kuwa familia za maombi sana kuliko ambavyo zimewahi kuomba. Watoto wakumbushwe kuwa watoto wa maombi. Baba katika familia awe mtu wa maombi, mama katika familia awe mtu wa maombi, ili tuweze kupata nguvu iliyoahidiwa kwa ajili ya kutekeleza mpango wa kuwavuta watu kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo alitambua hilo katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 na ule mstari wa 2 anasema, ili tuweze kuwa na uwezo wa kuwavuta watu wengi kwa Yesu ni lazima tuombe. Na tunaposema habari ya kuomba, sio maombi ya kukumbushwa. Tunatakiwa tuwe watu wa maombi ambao hatusubiri kukumbushwa, ni sehemu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo familia zinapaswa kuwa sehemu ya maisha ya kuomba kila siku ili waweze kupata uwezo wa ajabu wa kupeleka na kusukuma kazi ya Bwana na kuwaleta marafiki wapya kwa Yesu. Paulo alihubiri sana juu ya uweza wa Injili unaobadilisha maisha na kuokoa katika mahubiri yake mengi, kwa sababu swala la kuokoa roho haliwezi likafanyika katika namna ya kawaida ya mwanadamu, maana kwa asili ya mwanadamu ni mdhaifu, hana uwezo wa kuwaleta watu kwa Yesu peke yake mpaka apokee uwezo kutoka mbinguni. Ndio maana Paulo aliwasisitiza sana Wakristo kila mahali alipopita, kila mahali alipohubiri, aliwakumbusha kuomba uwezo wa mbingu unaopatikana kwa Yesu Kristo uweze kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yao, ndipo wapate nguvu ya kuendea watu wengine. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 19, neno la Bwana linasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Maneno haya aliyasema Yesu pamoja na Petro, Akamwambia kwamba lolote atakalolifunga duniani limefungwa na lolote atakalolifungua duniani limefunguliwa. Tangazo hili Yesu alitoa kama tangazo la kuwakumbusha wanadamu kutumia uwezo wa karama walizo nazo. Kwa karama na talanta ambazo Roho Mtakatifu aliwapatia, Yesu aliwakumbusha wanafunzi wake waweze kuzitumia kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo kila mshiriki ndani ya kanisa iko talanta ambayo Mungu amewekeza kama fursa katika maisha yake. Kwa hiyo anapaswa kuitumia kama ufunguo wa kufungua mioyo ya watu ambao bado hawajamwamini Yesu Kristo, ili waweze kumwamini na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo tangazo hili lilitukumbusha, liliwakumbusha wanafunzi wa Yesu kufanya kazi ya Mungu bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wamekabidhiwa ufunguo wa Injili waipeleke kwa watu ambao bado hawajaipokea. Kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 47 inatuonyesha jinsi ambavyo ufunguo huu wa Injili ambao Yesu aliwakabidhi, jinsi walivyoanza kuutumia kupitia karama na vipawa walivyokuwa navyo kwenda kuwaita watu mbalimbali. Walianzia Uyahudi, lakini pia wakaenda mpaka Samaria, lakini pia na mwisho wa nchi, kuwahubiri watu wakaao katika utumwa wa dhambi wa dunia hii, ili wamwamini Yesu na waweze kubadilishwa na kufaa kwa ajili ya maisha ya milele. Tunaona sura ya 10 kitabu cha Matendo mpaka sura ya 28, utaona injili inatoka Uyahudi sasa inaenda kwa mataifa, na aliyepokea kupeleka kwa mataifa, tunaona Paulo akifanya kazi kubwa baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu na kutumia kipawa cha kuhubiri na kuwaleta watu kwa Yesu. Wapendwa katika Kristo, wakati umefika tuweze kuingia kazini pamoja na familia zetu ili watu wengi waweze kuokolewa. Mwanadamu peke yake hawezi kujiokoa isipokuwa anategemea Yesu Kristo, ndiye aliye kubali kuja kutuokoa sisi ambao hatukustahili, na sisi tulioipokea imani tunapaswa pia kwenda kuambia habari hizi watu wengine ambao bado hawajamwamini na kumpokea Yesu Kristo ambaye ameleta wokovu kwa watu wote. Lakini pia Roho Mtakatifu atatusaidia kupeleka injili hii na wokovu huu kwa watu wengine kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo wito kwa kila mshiriki pamoja na familia zote za Waadventista wa Sabato ni kuamka na kuingia kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto waingie kazini, wazazi waingie kazini, washiriki wote, vijana wote, wazee wote, tuungane kama familia moja ya Mungu kwenda kufanya kazi isiyo ya kawaida. Na tutakapofanya hivyo, basi ahadi ya umwagaji wa Roho Mtakatifu itakayotusaidia kusukuma kazi hii kwa nguvu zote, basi ndipo itakapoweza kutenda kupitia karama na vipawa ambavyo Roho Mtakatifu ametupatia. Hitaji kubwa la kukamilisha kazi hii ni hitaji la Roho Mtakatifu, na ili aweze kuja kwetu ni mpaka tukubali kuingia kazini. Maana Roho wa Mungu hawezi kuja kwako na kwangu akafika akakaa. Anapokuja kwangu na kwako Kusema na kunena juu ya wokovu mkuu kupitia Yesu Kristo, na watu wanampokea na kumwamini kama kitabu cha Matendo ya Mitume kinavyoripoti. Baada ya mitume kuingia kazini na Roho wa Bwana akawaongoza, tunashuhudia maelfu ya watu wakibatizwa, kubatizwa zaidi ya watu 3,000, lakini pia na maelfu ya watu mbalimbali wakimwamini Yesu. Ni mpaka tukubali kuingia kazini ndipo Roho wa Bwana atakapotenda kazi. Kitabu cha Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa 2 hadi wa 4, neno la Bwana linasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba, huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili ilidhihirishe kama inipasavyo kunena. Paulo anazidi kuwasihi Wakristo wenzake wadumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana, ili kazi ya Bwana iweze kusonga mbele. Kwa hiyo hata sisi leo, ili kazi ya Bwana iweze kusonga mbele, yatupasa kuwa watu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio maombi ya kulazimishwa, maombi ya hiari na maombi yawe sehemu ya maisha yetu. Ndipo kazi ya Bwana itakapokuwa rahisi na itafanyika kwa haraka zaidi. Jioni ya leo, je, ungependa kuwa miongoni mwa wana mapinduzi wa kuhubiri Injili katika dunia hii iliyoharibika? Jioni ya leo, ungependa kuwa mtu wa maombi ili aweze kutenda kazi ya kubadilisha ulimwengu huu? Jioni ya leo, wewe pamoja na familia yako ungependa kuwa watu wa kushuhudia juu ya watu ambao wako gizani, kuwaelekeza kwa Kristo? Jioni ya leo, pamoja na familia yako, ungependa kuwa sehemu ya wakala wa Yesu kwa ajili ya kuambia watu habari njema za ufalme? Jioni ya leo, ungependa kuwa mwanamtandao wa mbinguni wa kuwaunganisha watu kwa Kristo? Jioni ya leo, ungependa kuwa miongoni mwa watu majasiri wa kumwinua Kristo, dunia imtazame na imwamini? Ikiwa ni hitaji lako, ikiwa ni shauku yako, fursa ni leo kuwa sehemu ya uhubiri wa Injili bila kuogopa, kuwa wakala, kuwa mwanamtandao wa mbinguni, lakini pia kuwa mwanamapinduzi wa Injili kwa ajili ya ulimwengu huu. Ikiwa ni shauku yako, unaweza kusimama, na ikiwa pia ni hitaji lako, hitaji mbingu zikutumie kwa ajili ya kufanya kazi hii pamoja na familia yako. Mungu akubariki. Na tunaposimama hivyo, ni kwamba tunaitikia kuingia kazini na sio kukaa, ili kazi ya Bwana isonge na imalizike, twende nyumbani. Na Kristo yuko mlangoni anagonga, na anapogonga anatukumbusha kumaliza kazi ili aje twende nyumbani. Ikiwa ni shauku yako, Mungu akubariki sana, na Bwana akupatie uweza usio wa kawaida kukamilisha kazi hii pamoja na familia yako. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, Mfalme wa amani, tunashukuru kutuchagua kuwa wana mapinduzi kwa ajili ya Injili. Tusaidie yule baba, tusaidie yule mama, saidia familia zetu, saidia kanisa zima kupokea uweza wa ajabu wa kuhubiri Injili ambayo ni habari njema kwa ulimwengu wote. Tunashukuru kutufanya kuwa mawakala kwa ajili ya kutangaza wewe Kristo uokoaye, uletaye wokovu kwa wanadamu wote. Lakini pia tunashukuru Tuunganisha kuwa wanamtandao wa mbinguni, kuwaunganisha wanadamu wenzetu waweze kuokolewa. Ndilo ombi letu na hitaji letu kama kanisa na mtu mmoja mmoja. Tunaomba utujaze Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa majasiri na tukafanya kazi hii bila kuogopa. Ninaamini umesikia shauku na hitaji ya kila mmoja, na tunaomba tuingize kazini sasa, tukafanye kazi ya ajabu, maelfu na maelfu wakaokolewe, ili tuandaliwe pamoja nao kwa ajili ya maisha ya milele katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana awabariki.